لله رب العالمين الذي فرض علينا زكاة الفطر طهرة للصائمين من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. نحمده حمدا والحمد واجب في كل حين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله هدى وبشرى للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نور الهداية سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه للطريق الأقوم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فاتقوا الله ربكم لعلكم تفلحون. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni katika jambo adhim la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo tukufu. Ndugu zangu katika iman, bado tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi mtukufu mno, ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauchagua maalum kwa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe kwa kule kubahatika kuwemo katika umma huu tukafaradhishiwa mwezi wa Ramadhani, basi tumshukuru Allah kwa wingi. Walitamani wingi na wao wapate katika mwezi huu wa Ramadhani minal anbiyai, kutokana na mitume na wengineo mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia bali Ahmad, huu mwezi ni maalum kwa Mtume Muhammad na umma wake. Tumshukuru sana ndugu zangu Allah kutuwezesha mimi na wewe akatuafikisha kuwemo katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ibada ambazo Allahu Jalla Jalalu kazishariisha katika mwezi huu wa Ramadhan ni ibada ya zakatul fitri. Ibada ya zakatul fitri imefaradhishwa katika mwezi huu wa Ramadhan, sawasawa na funga hii hii ya Ramadhan. Mnamo mwaka wa pili Hijiria tumefaradhishiwa ibada hii. Katika nguzo za Uislamu kuna nguzo muhimu ambayo inaachwa na wengi, nguzo hii wanawatupia baadhi ya watu, nayo ni nguzo ya kutoa zaka. Na zaka iko namna mbili, kuna zakatul mali wa zakatul fitri. Zakatul mal ni zaka ambayo ina vipindi maalum na ina watu wake maalum, na Allah akaelezea kwa kusema wa fi amwalihim haqqun maalum, na katika mali zao wafanya biashara, na katika mali zao walioweka mafedha benki, na katika mali zao wale ambao wenye kuingiza mizigo na wakatoa kwa mradi wa biashara, haki maalum. Kuna fungu maalum, sio la kwa wao, ijapokuwa liko katika mikono yao. Allah akawaelezea wenyewe ni wakina nani? Lisaili wal mahrum, ni wale ambao wenye kuomba na wasioomba, hawa ndiyo haki yao. Na Allah akaweka waadi mkali kwa wale ambao wasiotekeleza. Ndugu zangu katika imani, ama kwa upande wa zakatul fitri, zakatul fitri inapatikana mara moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii imekuja kwa malengo mahsusi. Miongoni mwa malengo hayo kwamba Ni kule kuweza kusafisha mapengo na mianya inayotokea katika funga zetu. Ndugu katika imani, tunafunga lakini tunateleza, tunapita mambo mbalimbali katika funga zetu. Ndipo sasa Allah ameweka kwamba zakatul fitri ni kama vile sijidatu sahawi inavyoleta inaziba mianya na mapengo na makosa yaliyotokea katika swala. Nayo zakatul fitri ndiyo hivyo hivyo, miongoni mwa malengo yake kwamba ni kule kumtakasa mfungaji minallaghawi warafathi, kutokana na mambo yale ya upuuzi, makosa. Lakini lengo jingine tu'matul lilmasakin, kuwalishiza wale maskini na wao siku ya Idi wawe na faraja, wasiwe wanyonge, wapate chakula na wao wale, ili tufurahike kwa pamoja. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo katuwekea utaratibu hivi. Ndugu zangu katika imani, zakatul fitri, kuna kauli mbili kwa wanawazuoni kwamba zakatul fitri imekuja ni chakula ambacho kinatolewa kwa kupewa wale ambao wenye kuhusika, na watoaji wa chakula hichi sio kwamba ni matajiri tu. Wengi wanafikiri kwamba ni matajiri. Yoyote yule ambaye atakayepata chakula cha siku ya Idi kikazidi, basi anatakiwa akitoe awapelekewe na wenziwe, ili na wao wapate chakula kile. Hiyo ndiyo sheria ya Allah ameiweka juu ya jambo hili. Kwa hiyo kutoa chakula kama ilivyokuja katika riwaya za wana wazuoni, ambapo madhhabu jamhur, madhhabu Shafi wal Malik wa Ahmad bin Hanbal wanasema kwamba zakatul fitri utoe chakula, lakini wapo waliosema hata kima cha hicho chakula unaweza ukatoa, kama vile Abu Hanifa. Na hii sio kauli ya kwake peke yake, hata vile Khalifa Umar bin Abdul Aziz pale Madina alikuwa akiandika barua kuwapelekea watu akisema kwamba jaana kitabu Umar bin Abdul Aziz, imetujia barua ama maandiko kutoka kwa Khalifa Umar bin Abdul Aziz kwamba tutoe zakatul fitri kima mahala pale pa chakula. Sufyani Thauri na wengineo mbalimbali, kwa sababu wapo wanazuoni waliokwenda wakasema kule kutoa kima basi ni bora zaidi, kwa sababu utakayempa ataweza kujitafutia kile ambacho cha kumfurahisha. Na imekuja kwa masiku hayo ni ighnau ani sual, ni kuwazuilia watu kutokana na kuomba, wasiombeombe siku ya Idi, kila mmoja awe kafarajika kwa kupata chakula kilichokuwa kizuri. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kutekeleza ibada hii ya zakatul fitri, kwa sababu funga zetu haziepukani na makosa mbalimbali yanatokea. Kwa hiyo Allah ndo katuwekea utaratibu wa kuweza kutuzibia yale makosa, na laiti Allah kama atapekua baadhi ya ibada zetu nukta baada ya nukta, basi hatuna kitu. Ndiyo maana baadhi ya wanazuoni walikuwa wakiomba kwa Allah wakimwambia, ya Rabbi khudh minna bijumla, tuchukulie sie kwa ujumla wake tu ya Rabbi, wala taakhudhu bitafsil, wala usichukue kwa kupembua pengua na kupekua pekua, kwani hatuna kitu sisi, ewe Mola wetu. Ndugu zangu katika imani, zakatul fitri inatolewa pale ambapo tayari jua litakapozama siku ile ya kumalizika Ramadhani, yani kuingia Eid al-Fitri. Tumeshaona mwezi pale ndio tunatoa, ndio muda wake ambao ulikuwa muafaka, lakini pia kumalizika kwake, yani itolewe kabla watu hawajatoka katika swala ya Eid, watoe watu pishi ya chakula au gharama ya pishi ya chakula, alimradi kwamba asibakie mtu kwamba akatekeleza ibada hii. Na makosa yanayofanyika wale ambao wanaopelekewa, kuna watu wanajinasibisha kwamba wao hawawezi kutoa zakatul fitri, huyo kampelekea, na mwingine anakuja anampelekea, na mwingine anakuja anampelekea, anajikusanyia tu ndani mwake, lakini kumbe hafahamu kwamba na yeye pale ambapo atakapopewa akapata kile ambacho cha kumtoshelezesha kwa chakula cha siku ile tu, sio maana kwamba ndiyo mwezi mzima au wiki nzima, Chakula cha siku ile akapata cha kumtosha, na yeye anatakiwa atoe, apeleke mbele, asogeze kwa kuwapa wale wanaohitajika. Vinginevyo mtu kama huyo yauma alqiyama yatakuja kumfika makubwa. Kwa nini? Yeye alipata zakatul fitri, lakini akawa na uwezo wa kutoa, basi yeye hakutoa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kutekeleza ibada hii ya zakatul fitri na azikubali funga zetu, kwani yeye Allah ndiye ambaye mwenye kukubali funga na ibada zote kwa ujumla. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa aqimus salata wa atuz zakah واركعوا مع الراكعين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وهو متصف بكل كمال منزه عن كل نقص خالق كل شيء وهو الواحد القهار. وأشهد أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله اصطفاه رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين. أما بعد. Ndugu zangu katika iman, usiku maratan ukhra wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu. Na kuhusieni tena ndugu zangu, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tudumu katika jambo hili la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kwa mnasaba wa ibada hii ya funga tunayofunga kila miaka, Allah ametutaka tuwe wacha Mungu, lakini ucha Mungu huo uwe ni wa kuendelea. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhan baada ya masiku machache tu utaondoka, hautakuwepo tena mwezi wa Ramadhani mpaka mwakani kwa yule ambaye atakayejaliwa. Lakini kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani haikuwa fursa kwetu sisi tukaacha mifumo ya ibada, tukaacha kufuata yale aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuwa fursa kwa kina mama kuvua mashungi yao sasa wakatembea vichwa wazi. Haikuwa fursa kwa kina mama kuvaa nguo zao za kuwabana na kuvaa vivazi vilivyokuwa sio vya kisheria. Hawakupewa fursa hiyo na Allah. Lakini pia kina baba na wao kwa kumalizika mwezi wa Ramadhani hawakupewa fursa ya kuacha kujikurubisha kwa Allah, wakayaendea yale maasi kama waliokuwepo wakilewa wameacha mwezi wa Ramadhani. Basi pia katika miezi ya kawaida kwa wao haikuwa fursa kwanza kufanya mambo hayo, kuyaendea maasi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muhammadi, umwabudie Mola wako, ushikamane na mifumo ya ibada mpaka mauti yanakufika, roho yako inakutoka. Muhammad, wewe uwe umo katika mifumo ya ibada, usiabudie kwa awamu, usiabudie kwa nyakati, baadhi ya nyakati ukaacha kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Ramadhani ndiyo inaondoka na inakwenda zake. Je, sasa kwa mnasaba huo, ikiwa Ramadhani inaondoka na sisi turudi nyuma tulipotoka, kila mmoja afanye anavyotaka, maanake katika nyakati zetu Uislamu wetu na utiifu wetu kwa Allah unakuwa ni nusu nusu. Wakati wa vipindi fulani tunakuwa wanyenyekevu, haswa kipindi cha Ramadhani, kila mtu utamuona ana unyenyekevu kwa Mola wake.
Lakini katika vipindi vinginevyo utamkuta kwamba Muislamu anafanya anavyotaka, hata kama Allah kakataza, hata kama Mtume kakemea, basi yeye anajifanyia. Sasa tuulizane, katika vipindi visivyokuwa vya Ramadhani, huyo Allah anakuweko wapi? Hayupo Allah mpaka Ramadhani tu, wakati ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshafariki, yuko pale katika mji wa Madina. Mji wa Madina ulipatwa na muhuma, watu wote wanahuzunika, wanasikitika na wanalia kwa kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunatakiwa, yatupasa tukae, tuhuzunike, tusononeke kwa kule kuondoka mwezi huu wa Ramadhani. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ya'lamu al-ibad, lau wangalifahamu wakajua waja, ma fi Ramadhan, yale yaliyokuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, min fawaidi wa fadhaili, kutokana na faida na fadhila na thawabu zinazopatikana. Mtume anasema latamannat ummati, basi umma wangu, wallahi katumia lamu lilqasami, latamannat ummati na nuni litawqidi, ungalitamani umma wangu antakuna sanatan kullaha Ramadhan, mwaka wote uwe ni mwezi wa Ramadhan. Lau ingalikuwa wanajua yaliyokuwemo katika mwezi wa Ramadhan, lakini sisi tunaukimbiza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wa Madina ulihuzunika, maswahaba walilia kila mmoja, na wapo ambao na wao wakafa wakapoteza maisha kwa kule kupata habari kwamba Mtume amefariki. Fajaa Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab sasa alikuwa ni mkali, ndio sifa yake Umar. Akasema, inna Muhammada lam yamut, Muhammad hajafa. Nimsikie mtu anasema Muhammad kafa. Bal dhahaba ila rabbihi, Muhammad amekwenda kwa Mola wake. Kama dhahaba Musa bin Imran, kama alivyokwenda akapotea Nabii Musa kwa muda wa siku 40 mpaka iliposemwa Nabii Musa kafa, akarejea. Wa inna Muhammadan, na hakika Muhammad sayarji'u, atarejea. Nimsikie mtu anasema kwamba Muhammad kafa, na mkata kichwa chake. Ndugu zangu katika imani, Umar anawaambia hivyo maswahaba. Kwa bahati Abu Bakar alikuwa hayupo pale. Alipopata habari Abu Bakar kwa Mtume amefariki, akaja Abu Bakari moja kwa moja mpaka chumbani kwa Mtume. Alipofika anamkuta Mtume pale kanyooka, hali ya kuwa akafunikwa shuka, akamfunua akamwambia, innal mauta alladhi, hakika yale mauti ambayo waadaka Allahu, Allah kakuahidi, qad asabta, yamekufika ya Rasulullah, walan tamuta ba'dahu abadan, wala hutakufa kweli tena wewe, kweli Mtume umekufa. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakari anatoka nje anamkuta Omar bado kakusanya kundi, akiwaambia kwamba Mtume hajafa, yuko hai, atarejea. Nimsikie mtu anasema Mtume kafa. Abu Bakar akamwambia Omar, Omar, nyamaza, maneno unayosema nyamaza. Watu walipomwona Abu Bakar sasa wakamwacha Omar. Hapa kuna hikma, kuna maneno mingi. Kwa nini walimwacha Omar wakamwelekea Abu Bakar? Walipokuja kwa Abu Bakar akamwambia maneno haya, ambapo maneno haya nitakwambia wewe na nitajiambia mimi, na kila mmoja leo akifika nyumbani kwake atafakari. Akamwambia, tambueni nini, man kana yaabudu Allaha, yule ambaye anaifanya ibada kwa ajili ya Allah, anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun, Allah yuko hai, la yamutu abadan abadan, hafi milele, yeye Allah yuko hai, ni mwenye kubakia. Wa man kana yaabudu Muhammada, na yule ambaye anayefanya ibada kwa ajili ya Muhammad, fa inna Muhammada qad mata, Muhammad ameshakufa, ameshakufa kiuhakika kabisa. Kama unafanya ibada kwa ajili ya Allah, Allah yupo, lakini kama unafanya ibada kwa ajili ya Muhammad, basi Mtume Muhammad ameshakufa na hayupo tena. Thumma tala, kisha akasoma Abu Bakar, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Aliposikia Umar aya hii akasema kama kwamba hii aya ndiyo kwanza inateremka. Mtume akafa, Abu Bakar akawapa maelezo. Kuna mimi ninawaambia ndugu zangu katika imani, man kana yaabudu llaha liajli ramadhani faqat, yule ambaye mwenye kufanya ibada kwa ajili ya Allah kwa Ramadhani tu, fa inna Ramadhan, hakika Ramadhani sayantahi, itamalizika, wala sio kipindi kirefu, siku tatu nne, Ramadhani itaondoka. Wa man kana yaabudu llaha, yule ambaye mwenye kumwabudia Allah akafanya ibada vipindi vya Ramadhani kwa ajili ya Allah, basi ajue Allah yupo na Allah ndiyo katutaka katika uhai wetu wote tuingie katika ibada. Ndugu yangu katika imani, itakuwa ni masikitiko makubwa kwamba Muislamu mwezi wa Ramadhani kafunga siku 29 au 30, alafu inapofika Idi Mosi unamkuta Muislamu amejiachia, kama mwanamke yeye ndiyo kavaa vivazi vilivyokuwa sivyo, kama mwanamume ndiyo kakata panki, anatoka katika maadili ya Uislamu. Huu ni msiba mkubwa sana ndugu zangu katika imani, kwa sababu Ibilisi hawezi kutuachia, na ndio sio muda mrefu utasikia sasa magari yanapita kwa kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, kikundi fulani kinatangaza kupiga ngoma, kutakuwa na tarabu leo. Waislamu tuwe wakali kwa hii dini yetu. Sikukuu ya Eid al-Fitri ni sikukuu ya Waislamu, sio ya makafiri wala sio wahuni wahuni. Hasa mtu anapata ujasiri gani akatangaza huko na magari kwa kusherehekea? Tumeamrishwa vipi tusherehekee sikukuu ya Eid? Inapaswa Waislamu tuwe wakali, tuwapige vita watu hawa. Sikukuu ya Eid inasherehekewa kwa kuvaa nguo nzuri, kwa kula vyakula vizuri, watu wakatembeleana, sio kwa kupiga ngoma. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana tuzilee funga zetu kama vile ambavyo kipindi cha Ramadhani tulikuwa imara katika ibada, basi na miezi mengineyo yasitushughulishe mambo ya kiulimwengu, ikafika kwamba ibada ya Allah imefikia, basi watu wao wako katika mambo yao ya kilimwengu. Ni msiba na ni mtihani mkubwa. Mayahudi hawaridhii, hawafurahishwi na utaratibu wa Uislamu katika ibada zao. Sasa Ibilisi laanatullahi alaihi, katika mwezi wa Ramadhan watu wamemweza, naye mwenyewe anasawajika na kuumia. Tuna kila fursa ya kupata thawabu, yaani mtu kule kutoka kwako tu unakwenda darasani, msikitini, basi unapata thawabu nyingi mno. Ukifanya jambo tu la wema, thawabu nyingi. Sasa tunamuumiza, anaghudhika kabisa, kwa nini huu umma unapata fadhila hizi? Ndipo sasa itakapomaliza Ramadhani analita kundi lake akiwaambia, qad raaitum ma sanau, mumeyaona walioyafanya katika mwezi wa Ramadhani, ghufira lahum dhunub, wamesamehewa madhambi yao, walijitahidi kwenye ibada. Sasa kila mmoja aanze kazi yake ya kuupotoa umma huu, ahakikishe kwamba anawarejesha katika mambo ya maasi. Ndiyo utakuta Waislamu sasa wanatoka katika asili yao na utaratibu waliowekea Mola wao. Ndugu zangu katika imani, tuliokuweko hapa, kila mmoja ana familia yake. Kama si baba ni kaka, tuhakikishe kabisa tunasimamia vizuri majumba yetu, tusiwape fursa mashaitani wakaweza kuharibu kizazi chetu, tusiwape fursa wale wabaya wakaweza kutuondolea maadili yetu ya dini. Dini yetu ni nzuri sana, Allah katuwekea utaratibu mzuri, Mtume katuletea ustaarabu mzuri. Nani mwenye ustaarabu uliokuwa mzuri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawa Mayahudi na mashaitani. Tujitathmini na tujizatiti kabisa, ili tuweze kupata yale ya kheri na kuondokewa na miezi kama hii, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameturidhia na tukaipate pepo yake na tupate faida juu ya hizi funga tulizofunga. Kwa kumalizia hutuba yangu, mara nyingi ninaikariri aya hii katika kila hutuba ya Ijumaa maeneo tofauti. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, na imekuwa khitabu lilmu'minina, hakuingia kafiri hapa. Enyi ambao mlioamini imani ya kweli. Kwa nini Allah aseme enyi ambao mlioamini, aseme ya ayyuhalladhina aslamu? Lazima utofautishe. Allah hakusema ya ayyuhalladhina aslamu, Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kwa sababu Uislamu ni daraja ya chini na imani ni daraja ya kubwa. Hapa ndiyo mahala pa kuingia katika pepo kwa katika daraja ya imani. Akawaambia kutiba bimaana furidha, mumelazimishwa. Alaikum siyam, ay kutiba siyamu alaikum, imekuja takdimu wa taakhir, mmelazimishwa kufunga juu yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo walivyofaradhishiwa wakalazimishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqullaha, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa hapa la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah, ndio upatafakari ndugu yangu. Allah hakumaanisha Ramadhani tu kwamba ndo Ramadhani ukajitia mashungi makubwa, lakini miezi ya kawaida ukatembea uchi. La, la'allakum tattaqun fi hayatikum kulliha, katika uhai wenu wote kabisa muwe mnamcha Allah. Na ndiyo Mtume akaambiwa waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, na Mtume akafa hali ya kuwa katika hali hiyo hiyo, yeye yuko katika kudumu kwa ibada. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kutekeleza yale ambayo tuliyoambiana, atupe kila la kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na atuwezeshe, atujalie tuhitimishe Ramadhani hii na tuipate ya mwakani hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametukubalia funga zetu kwa mkubalio uliokuwa mkamilifu, na tuondoshe shaitan katika mambo yetu ili tuweze kutekeleza yale yote anayoyataka yeye Allah na kuacha yale ambayo anayachukia, birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum biamrin bada'a fihi nafsihi biqawlihi inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an as-sittati al-baqin. Allahumma aslih ولاة المسلمين، خصوصا منهم الرئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن mwinyi، وفقوا إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في بحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كانوا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم جليلا كريما يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.